Vipi? Ana mapepo au?
Mke wangu, kwani kuna nini jamani? Mbona kama mnanichanganya?
Mamangu, mimi ninachojua alikuja tu kumuona Karobo. Hayo mengine mimi sijui. Hata hivyo si unamjua Sonia?
Ushoga kazi, udugu wa heka heka. Mwenyewe nilikuwa nimeshajiachia kwenye jumba la kifahari. Wenyeji nilikuwepo.
Ila. Kero mana Paraguay. Yesu. Huyu nani ni nani?
Hata namjua basi. Mimi nilimuona tu Sonia kaja naye, sijui kamuokota wapi. Achana naye bana. Samira, safisha hapa, sisi tuko ndani, sawa?
Wanangu, mimi naombeni niende. Nitakuja kuwaona wiki nyingine, maana maongezi kidogo na nyinyi.
Sawa mama mdogo, hamna shida, karibu sana.
Choko. Sikiliza nikwambie, nitakupigia siku nyingine nije nikupe kazi. Ole wako uharibu.
Bei gani?
5,000 sister.
Be?
5,000.
Sonia, nyamaza cha kulia shoga yangu. Umelia njia nzima na hapa bado unaendelea kulia mama.
Viki, naomba ondoka eneo hili, nahitaji kuwa mwenyewe. Viki, ondoka! Ondoka, nataka kuwa mwenyewe. Najisikia kubaki peke yangu.
Sonia, ninaweza nikakuacha siku zote, lakini sio siku ya leo, kwa sababu hauko sawa mama. Alafu najikuta pia hata mimi moyo wangu nakuhurumia sana na sijui kwa nini. Alafu tangu ninakufahamu sijawahi kukuona ukilia kiasi hiki.
Kwa nini mimi tu? Kwa nini kila siku mimi? Viki, kwa nini mimi sipati hitaji la moyo wangu kama wengine? Why? Viki, nimefanya kila kitu, nimefanya kila njia kwa ajili ya baba Karobo, lakini hakuna chochote nilichoambulia mimi. Kwa nini mimi Viki? Why?
Nakuelewa sana rafiki yangu, nakuelewa sana Sonia, lakini mambo mazuri yanataka akili na utulivu wa hali ya juu.
Karaba we muke karaba we binti yangu we korobo we muke wangu.
Nafikiri muda wa kulia na wa huruma huruma za kuogopa mwisho wake umefika. Hapa njia ilobaki ni moja tu, ya kumteketeza mdoli.
We muke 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 wangu we modoli.
Huyu ndo Sonia ambaye namtaka mimi, mwenye roho ya ujasiri. Nikikutazama tu kwenye macho yako naona ujasiri wako mama. Na kuahidi katika jambo lako lolote unalotaka kulifanya, mimi nitakuwa pamoja na wewe, BFF wangu Sonia.
Binti yangu wa Karobo. Binti yangu wa Karobo.
Samira. Samira. Njoo. Samira,
Abe kaka.
mimi na dada yako tunatoka na tunaenda kutembea kwa ajili ya mazoezi, lakini kuna bodaboda nimemwagiza ataleta matunda kwa ajili ya kizibo na watoto, sawa?
Sawa kaka, nimekuelewa.
Naomba uwe makini sana na wifi yangu. Yaani hakikisha unafunga hiyo milango asije akatoka nje. Kama unavyoona hiyo hali yake. Anaweza atoke hata apotee, tusijue ameenda wapi.
Samira,
Wewe ni mzima sio?
kwa sababu ninyi ndio wagonjwa humu ndani na sio mimi. Samira, nataka kujua ni nani amekutuma kwenye hii familia.
Sijui nazungumzia kuhusu nini.
Humu ndani umetumwa na nani? Na lengo kuu ni lipi hasa?
Nafanya kazi yangu, unayefanya kazi yako.
Sawa baby girl. Lakini kwa sasa kumbukumbu yako ni halali yangu. Huwezi kuniharibia kazi mtoto mdogo kama wewe.
Mdoli, sitaki utumie bando langu. Nimejiunga bando la shilingi 2000 tu, alafu unataka kunimalizia?
Sonia, kuna kitu tu hapa naangalia wala hata si download. Kwa hiyo sidhani kama bando litatumika jingi sana. Kidogo tu namalizia.
Hivyo hivyo vitu vidogo vidogo, kuingia Facebook, Instagram, hivyo ndio vinaomaliza bando.
Wake zangu, kwa nini mnagombana? Eh? Kisa bando? Hapana. Mnakumbuka jana nimewasajilia laini za Halotel na lengo lilikuwa hichi hichi kitu kinachoendelea. Sasa tunampigia simu Chris Bando, anawajazia bando za kutosha kwenye simu zenu. Sidhani kama mtagombana tena. Usihangaike tena. Ukiwa na laini ya Halotel unaweza ukauziwa vifurushi vinavyodumu kwa muda mrefu na Chris Bando. Unachotakiwa kufanya, unamtafuta Chris Bando, atakuunga GB 10 kwa shilingi 10,000, GB 15 kwa shilingi 13,000 na hatimaye ukiwa na shilingi 33,000 unapata GB 40. Unafikiri vifurushi kama hivyo utavipata wapi tena? Unachotakiwa kufanya, mtafute huyu hapa kwa namba zifuatazo: 07 85 73 63 61 au 07 66 58 65 27 au 06 15 75 43 03. Kumbuka, unamtumia pesa kisha anakuunga bando lako. Ukitaka kumtumia pesa, jina linakuja Christopher Luaga. Unachelewa nini? Mtafute.
Chris Bando, bei Kitonga.
Mama, mi maisha yangu siyaelewi. Chochote kitachotokea kwenye maisha yangu, mi nakikubali tu. Sasa nitafanyaje?
Mwanangu, usiwe hivyo. Mbona unajikatia tamaa mapema sana? Kuishi na virusi vya ukimwi sio ndo mwisho wa maisha yako. Kuna watu wanaishi na virusi vya ukimwi lakini wanaendelea na maisha yao. Kwani wewe unakuwa hivyo mwanangu? Najisikia vibaya sana pindi unapoongea maneno yako hayo. Kwani huwezi kuongea maneno ya faraja? Ni mama yako hata siku moja tu nikafurahi. Hata wanavyosema mtu mwenye maambukizi ya ukimwi anakuwa mkali mkali, lakini sio kama wewe Remi. Unakuwa unanikwaza mama yako.
Odi.
Karibu.
Asante sana.
Remi, kamchukulie mgeni kiti.
Mustafa, hivi kama amechizika au? Yaani mtu tumemwambia vizuri kwamba huyo binti aliyekuwa naye ameathirika, lakini amenyanyuka hapa amekwenda tena kumtafuta na anatuaga kabisa, anaenda kumtafuta Remi. Hivi ana akili kweli huyo? Kama hajapata ukimwi huyo, mimi niko hapa.
Sikiza brother Desi, nikwambie. Unajua siku zote ukimshauri mtu mzima halafu akuelewi, wewe muache tu, kwa sababu yeye mwenyewe anaamini juu ambacho anakifanya. Na isitoshe yeye tayari ashajiona Toma, na kusadiki kwa Toma ndio kujionea kwenyewe huko. Na siku zote brother, sikio la kufa alisikiagi dawa.
Ila Mustafa, naomba tumsaidie. Unajua yule ni ndugu yetu na hatuwezi muacha kwenye mazingira ambayo mimi nayajua, alafu aende akapate matatizo. Sio nzuri. Hebu tujaribu kufahamu jinsi gani tunamsaidia. Unajua ile ni hatari, alafu yule sio yeye. Hizo ni stress za mapenzi zinamsumbua.
Kwa hiyo cha msingi hapa tutafute namna ya kukaa naye tuzungumze, ili aweze kuachana na hayo mambo. Kinachotakiwa hapa tuondoke tu tumtafute Kamu, tuende tukamtafute popote alipoenda kumtafuta Remi. Unasikia? Kwa sababu akimpata Remi, bahati mbaya akilala naye, kama tumempoteza.
Sikiza bro, nikwambie. Mimi siendi sehemu yoyote. Yaani kama unataka kwenda wewe, wewe nenda. Mimi siwezi nikahangaisha mwili wangu kwenda kumtafuta mtu ambaye ana akili zake timamu.
Mamangu, mimi najua unifahamu kabisa, lakini binti yako mimi ananijua vizuri tu. Mama, mimi nimesikia mengi sana kumhusu binti yako, ikiwemo ya kuwa yeye ni mwathirika wa ukimwi. Kitu cha pekee ambacho mimi nachoweza kukwambia ni kwamba mama, mimi nampenda Lemi hivyo hivyo alivyo, japokuwa na maambukizi yake ya ukimwi aliyokuwa nayo. Na kama utajiuliza kwa nini, basi sababu ni kwamba mimi nina dawa ya kutibu ukimwi wa Lemi. Dawa ya kutibu ukimwi mama, mimi niko nayo muda mrefu sana. Ila sasa sikuweza kuliweka wazi kila mtu akajua, kwa maana kwamba ningekutana na msongamano mkubwa sana wa watu ambao wanahitaji na hiyo dawa. Niliamua tu kunyamaza kimya ili mradi kuto kumjulisha mtu yoyote. Na hivi sasa nimeona niweke wazi kwa sababu mwanamke ambaye nampenda ni mwathirika wa ukimwi. Sawa mamangu? Mimi ni kuahidi ni kwamba Lemi atapona kabisa. Hivyo naomba baraka zako mama, ili mimi niweze kumuoa mwanamke. Kitu pekee ambacho ninachoweza kukuomba mamangu, mimi nahitaji baraka zako. Naomba nifungulie moyo wako, kunjua nafsi, ili kila kitu mimi na Lemi kiweze kukaa sawa. Na kama Lemi hatopona, basi mimi sitamuoa. Lakini mimi mama nakuhakikishia kwamba Lemi lazima apone, kwa sababu mimi dawa ninayo. Na kwa kipindi chote cha uchumba wetu mimi na Lemi, wala sitamgusa mama mpaka siku ambayo nitakapokuja kumuoa. Kwa hivyo naomba nikunjulie mamangu, nipe baraka zako mimi niweze kumuoa Lemi. Nampenda sana binti yako.
Huyu kijana kachanganyikiwa eh? Mbona anaongea vitu havieleweki? Sasa dawa ya ukimwi yeye aliipata wapi? Baba, wewe umejuana naye lini? Na umetokea wapi?
Mama, mi naona tumruhusu aondoke, maana siwezi kuendelea kuongea chochote. Yaani simuelewi kabisa. Anaongea nini huyu?
Baba, naomba uondoke. Naona hauko sawa. Ukiwa sawa utarudi tena hapa nyumbani.
Hapana, mimi niko sawa mamangu. Yaani niko sawa kabisa.
Babangu, nimekuambia hivi, naomba uondoke. Siku ukiwa sawa utarudi hapa nyumbani, tutakuja tuongee. Leo naona hauko sawa.
Mtafutaji achoki mpaka siku anapopata. Hapa ndani mimi ni lazima nitarudi tena. Nakupenda sana Lemi, hata siwezi kukuacha.
Na nitakuja nikuue kweli mbwa wewe. Yaani unanipandishia sauti mimi na unapata kabisa ujasiri wa kuniuliza eti jana umelala wapi? Wewe chizi nini? Humu ndani kwangu na nitafanya kile ambacho nakitaka mimi. Pumbavu.
Kwa hiyo haya ndo maisha yetu ya kila siku mimi na wewe humu ndani. Fasheni, nini kimebadilika? Nini maana ya mabadiliko yako?
Unataka kufia mikononi mwangu sasa, si ndio? Nasra, mimi sitaki matatizo, sawa? Nimekuacha ndani umenifuata na nje. Unataka kufia mikononi mwangu, si ndio?
Fasheni, niue, nimalize kabisa. Niue ili upate kuenjoy na huyo anayekufanya ulale nje kwa sasa. Nipige. Nipige. Mbona umeishia kati? Nimesema nipige na uniue kama ikiwezekana. Sasa hivi ukiniangalia si unaona kama ngoma? Nipige Fasheni. Nipige mpaka uchoke mwenyewe.
Wewe nisikilize nikwambie. Tena nisikilize kwa umakini. Mimi nimesha kuchoka humu ndani. Ninachotaka mimi na wewe sasa hivi tuachane.
Unajua nini Fasheni? Hata mimi nimekuchoka.
Safi. Umenichoka, nimekuchoka, tumeshachokana. Ah, unaondoka, si ndio? Rudi hapa. Nimekwambia rudi hapa.
Oh, wewe mzee vipi? Mbona sikuoni mwanangu? Hivi unajua kama ni wiki ya pili mimi nakutafuta? Wiki mbili mwanangu nakusaka nikucheke wani upatikani. Hadi namba kole nyingine ile. Kila nikipiga not reachable. Shida nini mzee baba?
Pole sana mwanangu. Kuhusu simu mwanangu ni swala la kimtandao. Si unajua nilienda mwanangu kijijini huko. Kwa kidogo mtandao wa kijijini nasumbuka sumbuaga, lakini si wazo la nini.
Ah. Da. Umeenda kujipika mwanangu eh? Una kwenye chungu anakupika mwanangu. Sema sio kesi ndo mwaka umeanza. Mapambano fulani ya mwaka mpya. Kuna jipya gani bushi mwanetu?
Hamna mwanangu, mzee anaumwa. Ndio maana nikaenda kijijini kumuona. Unajua na mzee wangu tena umri umeenda. Nikaona sio kweli mwanangu.
Ah, da. Wewe mzee kwa naumwa. Da, sie pole sana ndugu yangu. Ni kweli, ni kweli uko sahihi.
Ehe mwanangu. Sasa ndio nisharudi mwanangu town. Uliko kuna issue gani mwanangu? Au kaamua kunitafuta wewe?
Unajua nini kaka? Sina kazi mwanangu.
Hauna kazi mwanangu?
Hey.
Unamaanisha nini kusema hivyo Rufa? Maanake kazi umepata juzi juzi hapa. Hata miezi miwili bado mwanangu. Kweli? Oya mwanangu mjini mwanangu, sikae kiboya.
Da. Wewe acha tu kaka. Hivi unajua kama ukiwa na damu ya kunguni, majambo ya kuishi. Sina mchongo wote mwanangu saizi. Kwa juu ya mawe mwanangu.
Unamaanisha nini mwanangu? Kuna nini kimetokea kwani?
Mwanangu wewe acha tu. Yaani okay, iko hivi. Unajua pale ofisini kuna mzigo umepotea. Sasa mchongo umecholwa cholwa, umeendaenda. Sio akaniangushia mimi mwanangu mzigo wote. Afu yote kwa sababu mimi ni mgeni pale. Mimi naelewa.
Da, pole sana mwanangu. Lakini mwanangu usiwaze sana na nini. Ni mambo ya kawaida. Unajua maofisini kama vile. Yaani michongo hii inakuwa inatokeaga sana. Unajua kwenye riski mwanangu hakukosekani fitina.
Asante mwanangu. Sasa katika huku na huku ndo nikaona nini kucheki kwa sababu si unajua katika connection huwezi jua kuna mchongo labda unao na mimi nikapata kazi mwanangu. Kwa sababu bado fresh CV bado ninazo fresh.
Ila mwanangu upatikanaji wa kazi sasa hivi umekuwa mgumu sana. Yaani umekuwa noma noma ni mwanangu town sasa hivi. Lakini kwa kuwa ni rafiki yangu sana, nitakuangalizia mwanangu. Hata usiwaze wala nini.
Mwanangu mimi nitashukuru, utakuwa umetisha sana kama ukifanikisha mchongo.
Ah, basi poa mwanangu, mida mida.
Hamna noma.
Poa poa, usiwaze wala nini.
Mama, una mapozi, kila nikikugelezea nashindwa.
Unajua nini mwanangu? Tena hapa nimezeeka. Enzi zile niko binti nakwambia nilikuwa mzuri. Hey, usinione tu hivi. Hata hivyo na wewe mwanangu ni mzuri. Nitakufundisha sawa?
Sawa mama, nitafurahi ukinifundisha. Natamani niwe na mapozi kukuzidi.
Dada, ndio naelekea sokoni kuchukua zile ndizi za nituma.
Oh, sawa. Lakini hakikisha usinunue ndizi nyingi sana zikaja zikatozewa humu ndani bila hata kutumika.
Mama, naomba na mimi niende na dada sokoni.
Sawa, haina shida mwanangu. Leta hii. Ai. Samila, kuwa makini na wewe mtoto barabarani, magari, mshike mikono huyo. Achelewe kwanza kukimbia kimbia huko apate shida.
Sawa dada, nimekuelewa.
Aya, bye. John, niletee zawadi. Halo. Ehe, yaani wewe leo nimekutafutaje shoga yangu? Siku nzima nakupigia sikupati. Niambie umefikia wapi? Yaani ninavyokuambia hapo mwenzako nimechoka hatari. Natamani tu nimpate huyo dokta wa akili leo kesho mapema ili nipumzike na hili swala kabisa. Maana hapa shida kubwa ni kumtibu wifi yangu. Anateseka mno, yaani namuonea huruma. Ha? Hivi kumbe unafikiri nakutania eh? Bwana mnisikilize, naomba unitafutie mwenzio. Yaani tunapoongea hapa, wifi yangu ni kichaa kabisa. Mwehu, yaani chizi, sijui kama unanielewa, hajitambui.
Kichaa wewe na ukoo wako.
Kweli binadamu nimeamini kweli hawana jema, eti kisa mali wamenifanyia husuda nikawa kilema na mke wangu baada maisha magumu wakaamua kwenda, nateseka na mwanangu, ila ipo siku ihali itakuwa vyema. Unahangaika mwenyewe na muda mwingine na kunea huruma, natamani nikusaidie ila siwezi, nashindwa hata kunyanyuka. Tegemezi langu ni wewe, ila muda mwingine roho yangu inasita. Naona kwa kuwa ni mtoto wa kike, mzigo mzito, sidhani katafika. Mwanangu vumilia, Mungu atatupa tena. Kama kusoma utasoma tena. Mwanangu vumilia, Mungu atatupa tena. Umasikini utaisha mapema tu, usichoke mwanangu. Binti yangu, binti yangu, binti yangu, binti yangu. Nitapambana baba mpaka nihakikishe umepona, na wala usiwaze kuhusu mama, nipo na wewe atabariki Mola. Na wala usiwe na shaka baba, niamini naweza fanya mazito, iwe kwenye shida na raha, utakuwa na mimi, haya yote mapito. Kinachoniumiza kichwa, sijui ni lini utapona. Kamwe siwezi kukuambia navyojihisi, roho itakuchoma.
Kinachoniumiza kichwa, sijui ni lini utapona. Baba, kamwe siwezi kukuambia navyojihisi, roho itakuchoma, ila nakupenda baba, baba yangu,